Mbona unastuka?
Nini?
Mbona unastuka?
Mtu akustuka anawaka sani hivi.
Basi kaka. Unazungusha zungusha vile mtoto jua nini?
Kuzungusha mtoto. Maana donge na mimi sizi mkamata. Mimi na mrembele.
Unapasha mkamata, mimi uko na mzungusha zungusha mbaya, unapasha vunja hata mtoto sheri.
Madam.
Eh?
Mbona uko nakosa mtu mwenye uko na rege? Uko nakosa mtu mwenye iko na nani iko na mashaka mwivi moro wake. Nini kiko kusumbua?
Hapana, sina tabu mroho wangu sheri.
Sasa ni kama ni leo nirembela mtoto ndio ni shida.
Hapana, haiko shida. Mimi unamrembela ovyo ovyo, unapasha mvunja mtoto.
Akamvunja si dawa ndio hospitali ziko juni. Akavunjika tumpeleka njoo hospitali ana shida.
Kweli unapasha mpeleka kwa hospitali, maumivu itakuwa ya mtoto na haitakuwa yako.
Madam, unajua kisi moro wako mko kitu chenye uko na waza.
Oui?
Na ndio maana ndio tu mimi nikamatisha mtoto nimwangalie angalie, ha uko nakamata mtoto mbaya hivi na hivi. Wewe chunga.
Mroho hamna kitu kile niko nawaza sheri. Kweli mtoto kweli. Sasa ndio shajua hata gizi mtoto haiko wake Mungu. Sasa ndafaa hapa namna gani Mungu? Donge tero hapa tuna tumi natoka. Hakuna chengine. Na wananyambiaka. Ambo nisichukule maamuzi nikamate yengine. Menjo hivi vile vinakaa nitokea hapa mwisho wa siku. Hata ningeshuaka singefaacha vile. Ningeshuaka kegizi sina kazi ya kupata kwa vitu vyenye nilivikia navyo hapa. Mimi hata singefaacha vile mtu ningepemukaka. Njo kile nina kiapata nilina tafuta vitu, niko sina natafuta hiyo vitu kwa shida natafuta hiyo vitu na mtoto. Na mwisho wa siku mtoto anakia niharibisha maisha yangu ni mimi niko naishi. Mungu we. Hata ningejuaka basi. Ukiajilaumu mu nyumba. Ningejuaka kumbe saa hii niko naishi maisha ya raha. Bwanangu bwana alikuwa ananicheka tu, nilikosaka vitu vya kukia navyo humu na niko na amani. Mimi niko nakosa, nilipataka vitu kweli. Ninakia kosa amani na njoo nilikuwa natafuta. Acha kwanza nifuatilie bwanangu kule kushamba. Nikuje nione kama problem yenye kwa kwanza kama shajua.
Nimefurahi kwanza kukia jua hapa na inaonekana gisi kama hauna raha.
Raha. Niko na raha hata chami hivi tu ndio nakuwaka.
Enga. Mimi nakujua eske vile njo unakuwa
Ndiyo kaka Mwiska, vile tu ndio nakuwaka.
ama kuko kitu kie kinaendelea?
Hapana, hakuna kitu. Unajua gizi mtu akishinda mbunyumba kukosaki mafikiri fulani ya mbunyumba.
Vraiment utakuwa mu mafikiri ya nini? Hii nyumba uko mu nyumba ya bien kameme, bwanako ni mtu mwiko na franga, utakuwa mu mafikiri ya nini?
Kaka Mwiska, nyumba na franga haiko njoo amani ya Walunga. Haiko njoo furaha ya mbunyumba. Hapana. Unapasha kuwa na nyumba kweli, nyumba ya mzuri sana. Na franga ni mingi sana, mimi na hamuna amani. Na ni vile njoo niko sina amani mroho, mimi na bwanangu kabisa hatuko nasikilizana kwa hizi masiku.
Ah, maki ni kusema bwanako iko nakuwa nakupiga.
Hapana kaka Mwiska, haiko nataka kunipiga.
Sasa amani ya enjo yenye unatafuta uko mwa vitu uko mnyumba ya bien kameme, amani ya enjo yenye unatafuta.
Kaka Mwiska, unaona huyu mtoto?
Niko namuona.
Haiko unaona huyu mtoto?
Aha.
Haiko mtoto wa bwanangu.
Use haiko mtoto wa nani?
Wa bwanangu.
Maki unataka sema useme Ulilungaka na huko na mimi.
Ndio.
Sasa dadangu, nini njoo ilikutumaka kwanza ufae vya vile
Kaka Mwiska, nilifaa vile tu juu kusema nisikosake vitu vya kutia ndani tu kwangu.
vitu vinaacha unakamatika mdosia vile?
Kaka Mwiska, mie niliwalaka njesta patikana mdosia hivi mweshi mimi nakipatikana mimi dosia.
Nikwambie, banasemaka baseme chibuibui ni chijinga juu chinategaka mtego yenye inaonekanaka na macho ya kila mtu. Me bajinga saa weye banakamatikaka mwile mtego. Vituruturu juu ya hituruturu bure hinacho unakamatikana mudosia vile.
Kaka Mwiska, mtakuwa mdonge munurumie nilifaje mesiju. Baada kunaitwa kwa siasa juu. Hii unafika hapa ananiuliza kama tulilungaka kumwezi wa ngapi na kama tulifaa combien de mois mariage. Anafika pa kamata mtoto anamzungurusha zungurusha, anaangalia makucha, anaangalia migulu, masikio. Mimi nakosa kama sajua ama hapana.
Vile njo yuko naishi hapa.
Ndio kakangu.
We chechiko pale chenda kupatia kwa mikosea. Ukaangalia kuenda mbele ni kukufa na kurudia nyuma ni kukufa. Omo unakufa na uko naenda mbele.
Ndio natasema nini sasa?
Ukaangalia bunyumba yako bunataribika. We umwambie mbele ya wakati.
Kumwambia kaka Mwiska, nikimwambia na ninatoka tu mu nyumba.
Kutoka mubunyumba kama tu utatoka na utatoka. Juu mai haizi pita mumfereji kama mchanga ndani haijua. Seme iko nakuya anaangalia mtoto anamgeuza geuza, haone zile ni madalili za kuonesha ke ashanja jua. Neru kama haya anja jua donge pia ufate mwambia pourvu ajue kama utabakia humu wala kama utaenda.
Sikata nimwambie siwezi bakia humu. Donge depuko nene mtoto alizaliwaka, mbwana hana raha, anakeka tu anakashirika, anatomboka na kwenye haezi tomboka tuna mimi natoka humu.
Haizi katala kutomboka. Basi na wewe ukishamfanyia cha vile, one kaka wa watu ni mulunga, unamfanyia cha vile.
Kaka Mwiska, ere tu ndapima kumwambia kwanja kama atanielewa. Mimi hawezi nielewa kufatana na ndonge na hasira inyasha kwa nayo hizi masiku. Sijui kama atanielewa.
Gracian, mtu hayakavuna vyenye hakupandaka. Chile chile che ulipandaka tunjo che utavunaka. Na kama mwingine wa saa wewe anapasha patikana kameme akoneko. Ile ni fundisho ku wengine basika saa wewe.
Kaka Mwiska, acha kosa kama nijifie namna gani. Sikujua kambie kumbe saa hata nilitoshaka mimba mwenyewe.
Kakamenyera wanenge kabere uluka. Bo. Mina pita kwanza, mimi nikusalimie.
Unapita.
Mina pita.
Basi
Basi.
unapanda kiatu wako.
Bo. Sawa, nashukuru kwanza kukia